بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه، وبعد. بعد يكون حميدي الله سبحانه وتعالى لكم صليا لكم سليم mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa la tafsiri na tulishilia katika suratu Al-Kauthar na tulifasiri aya moja alilokuwa darasa letu la mwisho. Tulisema sura hii Al-Kauthar ina majina mengi. Miongoni mwa majina yake inaitwaje? Miongoni mwa majina ya sura hii Al-Kauthar, jina gani ukitoa Al-Kauthar? Hakuna lidhibiti. Tulisema sura hii ni makia au madania? Naam, makia. Makia peke yake. Kauli moja. Naam, kuna kauli inasema ni makia na kuna kauli inasema ni madania. Ipi kauli ambayo inadhihiri zaidi? Ambalo linadhihiri zaidi kwamba sura hii ni madania, ndicho nilichokiandika hapa, ndio hivyo niliandika hivi: wa hiya min as-suwar al-makkiyya 'inda al-jumhuri. Sura hii ni makia mbele ya jopo la waliokuwa wengi katika wanawazuoni. Waqila madania, na imesemwa ni sura madania. Qala baadhi ulama, wamesema baadhi ya wanawazuoni, wal adhhar, na ambalo hudhihiri zaidi, anna hadhihi surata madaniya, kwamba sura hii ni sura madaniya. Nini maana ya al-Kauthar? Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna a'tainaka al-Kauthar. Kauthar ni nini? Naam, sahihi. Birika. Birika ya chai, birika nini? Haudhi, birika la maji. Aha, na nilisema pia ni kheri nyingi. Aha. Nini? Ni Qur'an. Nimesema hivyo. Kuna kauli kumi na ngapi? 16 zinazozungumzia maana ya Kauthar. Katika hizo mto, nini? Birika la maji, haudhi, aha. Khairi nyingi. Wale waliosema Kauthar ni mto, ukoje mto huo? Unauzungumziaje huo mto? Kwa wale waliosema Kauthar ni mto, ni zipi sifa za mto huo? Ni zipi sifa za huo mto? Sifa za huo mto, urefu wake ni masafa ya kutembea mwezi, na upana wake ni masafa ya kutembea mwezi. Na maji ya mto huo sifa zake meupe yanashinda maziwa, matamu yanashinda asali. Vyombo vya kutekea, kunywea kutoka katika mto huo ni mithili ya nyota kiidadi, mithili ya nyota katika hali ya kule kung'ara, katika hali ya kule kung'ara kwake. Atakayekunywa tama moja la maji hayo Hatopatwa na kiu milele atakayekunywa tama moja la maji hayo, hatopatwa na kiu milele. Tuliyasoma haya. Naam. Tulisoma sifa za hizo birika. Hatukumalizia hii. Sasa ile birika si latoa kutoka kwenye mto. Latoa kutoka kwenye mto. Na tukasema hodhi ya siku ya kiyama itajiliwa na Waislamu peke yao katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulisema hivi. Tukasema kwamba watu watakaokuja kunywa pale kuna wengine watafukuzwa. Si ndio? Akina nani watafukuzwa? Wale wafanya bid'a, watu wazushi, wanafanya bid'a, bid'a kwenye itikadi au bid'a kwenye muamala au bid'a kwenye ibada, watafukuzwa, hawatasogelea kunywa katika birika la hodhi hiyo, hodhi ambayo maji yake yametoka kwenye mto wa Kauthar. Dhahiri eh? Kwa hiyo tulisoma aya moja tu. Leo tutaianza aya ya pili ambayo ni aya gani? Naam. Fasalli rabbika wanhar. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna a'tainaka al-kauthar, hakika sisi tumekupa Muhammad wewe Kauthar. Tulishazungumza huko nyuma. Fasalli li rabbika, fasalli li rabbika, basi sali, basi sali kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na uchinje. Alfau kwenye fasalli lirabbika, hiyo fe hiyo fa, alfau litartibi ma qablaha ala ma ba'daha, imewekwa hiyo fa kwa kupangilia ma qablaha ala ma ba'daha, kuyapangilia yaliyotangulia kabla ya aya hii ambayo ni nini? Inna a'tainaka al-kauthar, ala ma ba'daha, kwa yaliyokuja baada yake. Manake unaoneshwa mafungamano baina ya aya hii na aya iliyotangulia. Fasalli, basi kwa hayo tuliyokupa Muhammadi. Fa ina maana hiyo, inapangilia yaliyo kabla yake juu ya yaliyo baada yake, kuonesha kwamba kuna mashirikiano. Allah alipotaja kwamba tumekupa Kauthari, baada ya kumbainishia neema aliyompa, papo hapo akamwambia basi kwa hayo tuliyokupa neema tulizokuneemesha mja wetu, salli lirabbika, basi swali katika hali ya kutoa shukurani, kuilipa fadhila ya Allah tabaraka wa taala kwa ibada. Shukuru, shukuru kwa kuswali. Fasalli lirabbika, basi swali kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na uchinje. Ibada ngapi hapa ametajiwa kwenye hii aya ya pili? Ibada ngapi zimetajwa hapa? Mbili. Ibada ya kwanza as-sala, ibada ya pili adhabhu au an-nahru, kuchinja. Kwa nini ametajiwa ibada hizi mbili? Sehemu ya kutoa shukurani kwa alichopewa na Allah tabaraka wa taala. Wanasema ahlul ilm, khassa hataini alibadataini bidhikri Li'annahuma min afdalil ibadat wa ajalli alqurbat. Amezitaja kwa umaalumu, amezitaja Allah kwa umaalumu kwa nafasi ya kipekee ibada mbili hizi, swala na kuchinja. Li'annahuma min afdalil ibadat, kwa sababu mbili hizi ni katika ibada zenye ubora sana, swala wa nahar, na kuchinja. Wa ajalli alqurbat, na kama kuna mambo ya kujikurubisha matukufu zaidi miongoni mwa hayo basi ni haya. Walianna as-salata tatadhammanu al-khudu'a fi al-qalb, na kwa kule kuwa swala imebeba suala la unyenyekevu katika moyo. Katika mambo ambayo swala inayo, swala inajenga hali ya unyenyekevu katika moyo, lakini kadhalika unyenyekevu katika viungo vya mwanadamu, akanyenyekea kwa viwili hivyo kumnyenyekea Allah tabaraka wa taala. Mtu anaposali hunyenyekea moyo, lakini kadhalika hunyenyekea viungo vyake. Wa awwalu ma yadkhulu fiha as-salah al-maqruna bin-nahri wa hiya salatu al-eidain, na swala ya mwanzo itakayoingia, swala ya mwanzo itakayoingia kwenye hiyo fasalli, basi swali li rabbika, kwa ajili ya Mola wako. Swala ya mwanzo kabisa itakayoingia hapa ni ile swala ambayo maqrunatun bin nahri, imetajwa naam, ikiwa imeambatanishiwa suala la uchinjaji, swala ambayo imeambatanishiwa jambo la uchinjaji. Swala gani hiyo ambayo makruna imewekwa kimlolongo na suala la kuchinja? Swala gani? Kuna swala gani hiyo ambayo tunaswali alafu tunachinja? Eid, swala ya Eid al-Adha, wa hiya salatu Eid al-Adha, nayo ni swala ya Eid al-Adha. Hii ndio swala ya mwanzo itakayoingia hapa. Swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Manake ukimaliza kuswali chinja. Hii ndio swala ya mwanzo inayoingia. Lakini je, zinakataliwa swala nyingine kwamba hazihusiki? Wanasema ulama, lakini al-aya au lakini al-aya shamilatun amma, lakini aya imeenea zote. Kwa hiyo anaposema fasalli li rabbika, ay as-salawati al-mafruḍa, swali kwa ajili ya Mola wako swala zote za faradhi, wan nawafili, na swala zote za sunna. Ila ya kwanza inayoingia ni salatu Eid al-Adha, kama walivyosema baadhi ya ahli al-ilm. Wanasema na ametaja kiumaalumu ibada hizi mbili, li'annahuma min afdal al-ibadat wa ajalli al-qurbat, wa li'anna as-salata tatadhammanu al-khudu'a fi al-qalbi wal-jawarih lillah wa tanquluha fi anwa' al-ubudiyyah. Wa fi an-nahri, na katika kuchinja imetajwa ibada ya uchinjaji. Taqarrub ila Allah, ni kujikurubisha kwa Allah. Kuchinja ni kujikurubisha kwa Allah. Biafdali ma inda al-abd min an-nahair, kwa yaliyo bora zaidi yaliyokuwa nayo mtu min an-nahair, katika aina mbalimbali za vichinjwa. Wa ikhrajin lilmali, na kwenye kuchinja kuna kuitoa mali, kwenye kuchinja kuna kuitoa pia mali. Alladhi, mali ambayo jubilat nufusu ala mahabbatihi, imeumbwa mioyo kuipenda mali hiyo.
Kuipenda hiyo mali, mioyo imeumbwa katika kuipenda hiyo mali, washuhi bihi, na kuifanyia ubakhili. Wafugaji wabakhili wa mifugo yao, wabakhili wa mifugo yao. Aweza kala ugali bila mboga, waila hataki kuchinja mnyama wake mpaka mnyama akachinjwa ili watu wamle. Basi alikuwa anaugua na anakaribia kufa, sababu anaweza akawa anaugua akahangaika kutafuta dawa apone, lakini mpaka kwamba dawa sasa zimegonga mwamba, hazikuweza kusaidia matibabu, na anakata roho mnyama anamuona, jamani, kisu kiko wapi? Bismillah, tumuwahi. Anachinjwa kwa min ajili hiyo, sababu mioyo imeumbwa katika kuwa na shuh na mali, yani kuwa na uchu na mali, kwamba hutaki kuitoa, unataka uendelee kuiona tu mali yako. Ni jambo ambalo nafsi zimeumbiwa hivyo. Kweli si kweli? Ndio maana katika ile hadithi ya al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Abu Huraira akizungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya wale watu watatu katika wana wa Israeli. Mmoja alikuwa na mbalanga, mwingine alikuwa na ukoma, mwingine alikuwa ni kipofu. Mtume anatuhadithia hii hadithi ndefu. Allah akataka kuwatahini waja wake, akawatumia malaika kwa sura ya mwanadamu, akamwendea kipofu akamhoji, wewe unadhani kitu gani upewe duniani? Kipofu ataomba nini jamani? Ataomba nini kipofu? Ataomba macho. Mimi bwana kuona tu, nataka kuona mimi bwana. Mwenye mbalanga atataka nini? Aondolewe mbalanga apone. Mwenye ukoma atataka naye aondolewe ngozi mbaya yenye ukoma apone. Kwa hiyo yule bwana akaombea dua, kipofu akaona, mwenye mbalanga akapona, mwenye ukoma akapona. Mali gani labda unapenda upewe wewe, itakusaidia? Ah, mimi bwana nikipata mbuzi. Akapewa zizi mzima. Akapewa mbuzi, akazaa akazaa, akawa na zizi kubwa la mbuzi. Yule akapewa ng'ombe, akazaa akazaa, akawa na zizi kubwa la ng'ombe. Yule akapewa ngamia, akazaa akazaa, akawa na zizi kubwa la ngamia. Mwenye ukoma akapewa ngamia. Alafu zikapita siku, ikakatika miaka. Yaani nataka kukupa picha wanavyosema wanawazuoni, wa ikhraj lilmali alladhi jubilat an-nufus ala mahabbatihi, na kuitoa mali ambayo nafsi zimeumbwa kuzipenda hizo, watakiwa uzitoe. Uchukue ngamia mmoja umchinje mfano, uchukue mbuzi mmoja umchinje kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo kwenye kuchinja kuna kuitoa mali ambayo nafsi imeumbiwa kuipenda mali hiyo na kuwa na ubakhili nayo. Miaka imekatika, yule anazizi, yule anazizi. Akaja malaika yule yule kwa sura ya mtu mzee kikongwe aliyekatikiwa na gharama za safari. Akatika katika kuwapita akampitia yule al-abras mwenye ukoma, akamwambia rajulun miskin qad inqata'a bi al-hibal fala balagha bi al-yawm illa billahi thumma bika as'aluka ba'iran atabalaghu bihi fi safari.
Kizee kitu kizima kimaskini kimefika kwa huyu ambaye alikuwa na ukoma zamani, amepona sasa hivi, ana ngozi nzuri, ana wanyama tele, tajiri. Anamwambia, mimi ni mtu maskini. Ndio bwana hamjui kwamba huyu ni nani. Yeye ajua ni maskini tu wa kawaida, omba omba. Nimekatikiwa na gharama za safari, sina tena mimi cha kuweza kunisogeza safari yangu, si chakula si kinywaji, na hakuna atakayeweza kunifikisha huko niendako ila kwanza ni Allah subhanahu wa ta'ala, kisha msaada huo na uomba kutoka kwako. Naomba ngamia mmoja tu, na kuomba ngamia mmoja tu anifikishe safari yangu. Ana zizi la ngamia na hakuwa na hiyo mali, kapewa na Allah. Innahu lihubbi alkhairi la shadid. Wanadamu kwenye kupenda mali mkali sana. Mtume anatuambia sallallahu alaihi wasallam, angelikuwa na jangwa la mali mwanadamu angetamani awe na jangwa la pili, na angekuwa na majangwa mawili ya mali angetamani awe na jangwa la tatu. Mwanadamu yuko hivyo. Una gari ngapi? Una gari sita. Wazungumzaji hapa, ningepata nyingine kama mbili hivi. Akipata hizo atatamani tena cha ziada. Ningepata kama moja hivi, ningefunga michezo. Na mimi ndio ningekuwa master of the game. Tumeelewana vizuri eh? Ndivyo alivyo mwanadamu, kaumbwa hivyo. Basi yule bwana baada ya kuombwa na yule mzee wa watu akamwambiaje? Alhuququ kathira, tuna majukumu mengi sana. Na hizi ndio lugha wanazozitumia wenye vipato. Kweli si kweli jamani? Tuna majukumu mengi sana. Aanza kuorodheshea sasa hapo. Wajua mimi na mtoto wa dada yangu, mimi ndo nimsomesha, ada yake, kula yake, vaa yake, yote yako kwangu. Lakini pia yule bi mkubwa wangu kule, mama yake huyo bi mkubwa wangu. Lakini pia kuna misikiti kama mitatu hivi nasimamia masala ya luku, na ujenzi wa madarasa fulani nimeombwa na watu wa Mbagala huko ndani ndani. Nimeshaanza kupiga msingi, nimekwama kidogo, lakini namuomba Mungu atanifungulia. Zote ni lugha za kukuonesha kwamba jambo mimi na mambo mengi sana, yani hiyo niache tu. Ndio maneno yaliyomtoka yule bwana kumwambia malaika aliyekuja kwa umbile la mwanadamu, ametumwa na Mola wake aje atahiniwe huyu mtu. Je, ana shukurani? Anaweza akakumbuka fadhila? Malaika hakuishilia pale, akamwambia kaanni a'rifka, mimi kama nakukumbuka kumbuka, lakini wewe hukuwa na ngozi mbaya, watu wakawa na kuchukia chukia. Anakumbushwa ili atanabahi, angalau azindukane kwamba alhamdulillah bwana, nimeghafilika Sheikh bwana, astaghfirullah alazim. Kwani watakaoangamia ngapi? Mmoja. Sasa chukua 11. Kana kwamba nakukumbuka, alafu hukuwa wewe maskini wewe. Amwambia hadha almal warithuhu kabiran an kabir, umechanganya wewe. Hii mali nimeirithi kutoka kwa wazee walioirithi kutoka kwa wazee walioirithi kutoka kwa wazee. Sisi ni watu wa mali, ndio lugha yake hii. Si kwamba alikuwa mimi nini, so mimi wrong number.
Ala, nakosea, anakosea. Malaika akamwambia, in kunta kadhiban, kama waniongopea katika haya uyasemayo, fasayyaraka Allahu ila ma kunta, Allah akurudishe kule kule ulipokuwa mwanzo. Ngamia mara kafa, mara ngamia mara kadha, mara tahamaki, hana ngamia hata mmoja. Ngozi yake karudi vile vile ya mwanzo. Malaika yule akaondoka zake. Aliyefaulu ni yule kipofu. Akamwambia, ndugu yangu, baada ya kuendewa na huyu malaika ambaye hajui kama yeye ni malaika, anajua kwamba yeye ni mtu wa kizee kimekuja kina safari zake. Mimi bwana nilikuwa ni maskini, Allah akanipa himaya unaiona. Mimi nilikuwa kipofu sione kabisa, Allah akanirudishia haya macho. Siwezi kukunyima kitu nilichopewa na Allah tabaraka wa taala. Khudh ma shi'ta wa da' ma shi'ta. Ingia kwenye zizi la hawa wanyama, chukua uwatakao, bakisha uwatakao. Yule malaika akamwambia, namuomba Allah akubariki kwenye mali zako. Mimi ni mtume kutoka kwa Mola wenu, nimetumwa nije kuwatahini nyinyi watatu. Allah amekuridhia wewe, amewachukia wale wenzako wawili. Akamwambia baraka, alafu malaika huyo akaondoka zake. Mali hakuitolea jasho, lakini ile kwa umbile la nafsi limeumbwa hivyo. Ndio haya maneno hapa katika maneno ya Imam Saadi akitafsiri aya ya pili, fasalli lirabbika wanhar. Anasema wa ikhrajun lilmali, na kuna kuitoa mali, alladhi ambayo jubilat nufusu ala mahabbatihi, zimeumbwa nafsi katika kuzipenda mali, washuhbih, na kuzifanyia ubakhili na kuziania choyo. Nafsi zimeumbwa hivyo, ila wachache katika wengi, ila wachache sana katika wengi hawahofu, huwa wanatoa mpaka anayepewa anaogopa. Yule anayepewa ogopa yeye, kwamba huyu mtu ni mtu wa aina gani huyu? Hawafanani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume alisema mmoja katika mabedui, jamani watu wangu silimuni, ingieni katika Uislamu. Huko Madina kuna mtu aitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo Muhammad anatoa utoaji wa asiyoogopa ufakiri, silimuni. Sasa kuna watu wanatoa mpaka unaogopa wewe unayepewa kwamba huyu mtu ana imani gani, ana roho aina gani huyu, mbona yuko tofauti na wengine, mbona yuko tofauti na matajiri wenzake? Wapo, lakini sio kwa wingi huo, ila wapo wenye mioyo yao waliopewa na Allah tabaraka wa taala. Fasalli lirabbika wanhar, basi sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Wanasema ulama, wanahru yakhtassu bilibili. Nahar, chinja. Ukiambiwa inhar kwa lugha hii, inhar, chinja, ukaekewa nuni, ukaekewa ha, ukaekewa na ra, inhar, chinja, basi kilugha hukusudia chinja ngamia. Ukiambiwa inhar maana yake chinja ngamia, kwa sababu an-nahr yakhtassu bil-ibil, uchinjaji wa an-nahr ni maalumu kwa mnyama ngamia peke yake. Ama adhabhu ambayo pia ina maana chinja, lilbaqar walghanam, hapa huingia ng'ombe, kadhalika huingia mbuzi na kondoo. Idhbah, lakini pia wanaingia kuku. Idhbah dajaja, chinja kuku. Lakini huwezi kusema inhar dajaja, sababu inhar imewekwa kwa ngamia. Wengine hawa wanashare kwenye neno idhbah, chinja. Lugha ya Kiarabu kwa upana wake na utajiri wake. Tuliwahi kusema hapa hakuna lugha tajiri duniani kama lugha ya Kiarabu. Anayebisha aje, kwamba mimi nabisha, tuna lugha yetu sisi, labda huko ya Kisukuma mfano. Ishaq, tutakwambia haya, Kisukuma ukimwambia, ukisema njoo, kumwambia mwanamke unasemaje? Naam, nini? Zogo. Zogo si vurugu. Kwangu mimi ni vurugu, kwa mtu mwingine ni njoo. Zogo. Haya, huyo mwanamke, mwanamume asema hivyo zogo, maana yake bado haijakuwa tajiri sasa hiyo, sababu zogo anashare mwanamke na mwanamume. Sasa Kiarabu mwanamke anamwambia taalai, taalai, njoo. Mwanamume anamwambia taal, taal, njoo. Wakiwa wanawake wawili unasemaje kwa Kisukuma? Zogwi, inabadilika kidogo kwa zogwi, maana njoni wawili nini. Kiarabu unasema taala ya. Haya, wanawake wakiwa wengi zogwi, hiyo hiyo haibadiliki. Umeona sasa shakuwa maskini, lugha maskini. Kiarabu unasema taalaina, taalaina, kwa taali, taalai, taalaya, taalaina. Tumeelewana vizuri hapo? Na mwanamume unamwambia taal, wakiwa wengi, wakiwa wawili taala, taala, njooni. Wakiwa wengi wanaume taalau. Kwa hiyo kule kwa wanawake taalaina, wanawake wengi, wanaume wengi kuanzia watatu na kuendelea taalau. Upo hapo. Kwa hiyo ni lugha ya kipekee, haina mfano wake katika utajiri. Katika utajiri. Neno panga katika lugha ya Kiarabu ina majina yasiyopungua matano kwenda mbele. Panga kwa Kiswahili ina majina mangapi? Ha? Panga majina mangapi? Mawili. Moja. Panga, panga, panga. Farasi ana majina mangapi kwenye Kiswahili? Moja. Kwa Kiarabu zaidi ya moja. Farasi. Na katika majina yake faras, hiyo faras, faras kwa Kiarabu. Kwa lugha pekee tajiri duniani. Kiswahili njoo, njoo. Njoo mwanamke, mwanamume njoo. Wanaume wawili njooni. Wanaume 10 njooni. Wanawake wawili njooni. Wanaume 30, wanawake 30 njooni. Wanawake 10,000 njooni. Lugha maskini kabisa. Au utasema kuja, kuna kuja. Kuja ndio nini sasa? Kuja si Kenya huko. Kuja hapa. Wanahru yahtassu bil-ibil. Na kuchinja kwa kutumia lugha ya nahari hili huwa maalumu, hutumika maalumu bil-ibili, kwa ngamia peke yake. Kwa hiyo akisema Allah fasalli li rabbika wanhar, maana yake amemwambiaje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje nini? Uchinje ngamia, sababu wanhar maalum kwa ajili ya ngamia. Wadhabhu lilbaqar, dhabhu idhbah, dhabaha yadhbahu idhbah. Hapa anaingia ng'ombe sasa. Idhbah, idhbah albaqara, chinja ng'ombe. Idhbah ash-shah, chinja mbuzi. Idhbah alghanam, idhbah alma'iz, idhbah ad-dik, chinja jogoo. Lakinahu dhakara an-nahra, lakini Allah hapa ametaja nahar ambayo huwa kwa ajili ya ngamia, lianna al-ibla anfa'u min ghairiha, kwa sababu ngamia ana manufaa makubwa zaidi kuliko wanyama wengine, binisbati lilmasakin, kwa watu maskini. Ukichinja ngamia, manufaa watakaonufaika maskini kwa nyama ya ngamia ni makubwa zaidi kuliko ungeliwachinjia mbuzi, kuliko ungeliwachinjia ng'ombe. Ng'ombe kilo zake ampata wapi ngamia kwenye kilo zake? Mashariki na magharibi. Dhahiri, nyama ya ngamia ni nyingi kuliko nyama ya ng'ombe. Na wanasema ulama, Na ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ile hija yake ya kuaga, hajjatul wadaa, kwenye ile hija yake ya kuaga alichinja mi'ata ba'irin, ngamia 100. Alichinja ngamia 100, yani aliwatoa ngamia 100 kuwa ni hadiyu, na akawachinja katika hao 100 ngamia 63 kwa mkono wake. Wa kwanza amemchinja, akamshika wa pili, akamshika wa tatu, mpaka wakatimu 63. Waliobaki akawakabidhisha kwa Ali bin Abi Talib ili awamalizie katika kuwachinja. Kachinja ngamia wangapi bwana Mtume kwa mkono wake? 60 na ngapi? 63 alayhi salatu wasalam, na ndiyo miaka aliyoishi. Kachinja 63 na ndiyo miaka aliyoishi bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Fasalli li rabbika wanhar, basi sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Amri hii katika aya ameamrishwa yeye alayhi salatu wassalam, kadhalika amri hii katika aya umeamrishwa umma, kwa maana na sisi nasi tusali kwa ajili ya Allah na tuchinje kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukichinja tumtakasie Allah dini katika uchinjaji wetu, tusichinje kwa ajili ya vitu vingine, makafara ya majini, makafara ya mashetani, ahadi ulizozitoa kwa majini, ahadi ulizozitoa ugangani. Tunachinja lillah, tunachinja lillah, hatuchinji kwa kutekeleza nadhiri tulizokwenda kuziweka uchawini au ugangani au kwa wataalamu. Ambiwa wanaitwa wataalamu, kwamba unasemaje hapa, mimi naika ahadi kama mambo yatakwenda vizuri kwa mujibu wa matibabu mnaonifanyia, basi nitakuja kumwaga damu, nitachinja mnyama mwenye miguu minne kwa ajili yenu. Ameweka nadhiri kwa mashetani. Aliweka nadhiri kwa mashetani, kwa waganga au kadha, si lazima aseme yeye, yeye akaambiwa tuna mganga, mambo yako yakienda vizuri, basi zako zikawa zinapiga ruti salama, hazina ajali mwaka mzima, watakiwa uchinje mbuzi. Umekubali? Nimekubali. Tayari nadhiri umeweka hiyo, tayari imekutoa kwenye mila ya Kiislamu. Umechukua ibada ya kumwagia Allah damu ukaielekeza kwa asiyekuwa yeye. Twachinja kwa ajili yake yeye Allah, lakini Allah hali nyama ya huyo mnyama, wala Allah hanywi damu ya huyo mnyama. Hakuna anachonufaika nacho subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa yeye ni mkwasi, hahitaji walimwengu wake, na mbuzi ni mlimwengu na ng'ombe ni mlimwengu, na yeye hawahitaji walimwengu subhanahu wa ta'ala. Sasa kwa nini twamchinjia yeye? Twamchinjia yeye kuonesha ile hali ya uchamungu wetu. Tumetoa pesa zetu tukanunua wanyama tukawamwaga damu. Tumemchukua mnyama wetu tunayempenda tukamchinja kwa ajili ya Idi ya udhiya, kwa ajili yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vyamfikia yeye hivi tunavyovila? La. Kwa nini? Amekataa kwenye Qur'an, amesema havifiki kwake. Akasema subhanahu wa ta'ala katika suratul Hajj, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu at-taqwa minkum. Lan yanala Allah, havitomfika Allah, hazitomfika Allah luhumuha, nyama hizo zaidi al-udhiya, nyama hizo zinazochinjwa katika al-hadiyu kwenye ibada ya hija. Naam, nyama wanazochinja watu kwenye hakika zao, nyama wanazochinja watu kwa ajili ya biashara zao, nyama hizo hazimfiki Allah, wala dimauha, wala damu za hao wanyama, kama ambavyo wanafanya watu wa kijahilia, wanakwenda kumwaga damu kwenye mizimu wakiitakidi kwamba majini wanakunywa ile damu. Sasa Allah hazimfikii damu wala haimfikii nyama. Humfika nini? Yanaluhu taqwa minkum, kinachofika kwake yeye ni ile hali tu ya uchamungu wenu, kwamba mmefanya kwa ajili yake yeye, hilo hupanda kwake na halimnufaishi yeye, anakuwekea, analiweka kwa ajili yako ili aje akulipe siku ya kiyama ikifika. Mja wangu, kuna jambo lako hili lilirufaika likaja kwetu, hili hapa tumekuhifadhia uchamungu wako huu, tumekuhifadhia uchamungu wako huu, tutakulipa pepo, pepo yako hii.
Tunaelewana vizuri hapa? Naam. Fasalli lirabbika, basi swali kwa ajili ya Mola wako. Tumesema swala gani inayoingia kwanza hapa? Salatu Idi al-Adha, kisha huingia swala gani? Al-faraid wan nawafil, faraid wan nawafil zote zinaingia.